Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'du. Tumekutana tena katika programu hii, ndugu zangu wafuatiliaji wa programu zetu katika channel hii ya Hudatz TV. Tuendelee na kipengele cha maboresho ya sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023, na sasa leo tunazungumzia kipengele cha vyuo vya ualimu. Kwenye eneo la ualimu Tanzania tumekuwa na hatua tatu za ualimu. Tumekuwa na hatua ya astashahada, hatua ya stashahada na hatua ya bachelor degree, yaani shahada, pamoja na kutakuwa na masters na PhD na kadhalika. Lakini kuna ngazi hizi tatu ningependa leo tuzigusie, kwa maana kuna astashahada yaani cheti, kuna stashahada kwa maana diploma, na shahada kwa maana ya bachelor degree. Sasa kwenye eneo hili la vyuo vya ualimu, maboresho ya sera yanaonyesha kwamba vyuo vya ualimu vitatoa stashahada ya ualimu wa elimu ya awali na msingi kupitia kozi ya miaka miwili. Kwa lugha fupi ni kwamba level ya astashahada kwa maana ya certificate imesitishwa, haitatolewa. Na kwa hivyo kila anayesoma ualimu atalazimika aanze ngazi ya diploma au stashahada kwenda ngazi za juu. Kwa upande wa vyuo vikuu vyenyewe vitakuwa na kazi ya kutoa level ya elimu kuanzia shahada ya kwanza, bachelor degree. Na kwa maboresho haya kupitia sera ya mwaka 2014, maboresho ya toleo la mwaka 2023, kiwango cha chini cha mwalimu wa shule ya awali na msingi itakuwa ni taaluma ya diploma au stashahada. Mwalimu aliyesoma level ya diploma au stashahada ndiye atakayeruhusiwa kufundisha, atakayeajiriwa au kuruhusiwa kufundisha elimu ya awali na shule ya msingi. Na kwa ngazi ya sekondari, mwalimu atalazimika kuwa na elimu kuanzia shahada ya kwanza ya ualimu, yani bachelor degree na kuendelea. Yani kwa maana mwalimu aliye na bachelor degree au shahada ya kwanza ya ualimu sio kwamba atakatazwa au atazuiliwa kufundisha elimu ya awali na msingi, hapana. Tunazungumza ile minimum, kiwango cha chini kwa shule ya msingi, kwa maana darasa la awali na elimu ya msingi itaanzia mwalimu aliye na level ya diploma au stashahada, na kwa yule aliye na level ya degree au shahada ya kwanza ya ualimu ataruhusiwa kufundisha sekondari. Na ili usome diploma au stashahada labda pia na degree au shahada, ufaulu wako wa form 6 utaanzia division 1 au division 2 na mwisho itakuwa ni division 3, na itazingatiwa kwa kumbuka kwamba ulipokuwa kidato cha sita au cha tano kijana alisoma combination ya masomo matatu, lakini minimum itatazama masomo ya msingi ya kufundishia chuo kikuu yawe au chuo ngazi ya stashahada yasipungue masomo mawili. Baada ya kumaliza kozi ya ualimu kutakuwa na mafunzo ya pre-service training au tunasema internship, kwa maana ya uwanagenzi, kwamba kijana akishamaliza mafunzo atalazimika kwenda kufundisha kwa muda wa mwaka mmoja kabla ya kuthibitishwa kuwa sasa yeye anapewa leseni ya kuwa mwalimu. Kumbuka kwa maboresho haya mwalimu atapewa leseni ya kumthibitisha kwamba huyu anaruhusiwa sasa kufundisha baada ya kukamilisha mwaka mmoja wa uwanagenzi, yani internship. Kwenye mchakato wa ujifunzaji kutakuwa na mambo ya assessment, upimaji, assessment and evaluation, upimaji na kufanya tathmini. Upimaji umetawanyika sehemu mbili, kuna ile continuous assessment na summative assessment. Continuous assessment ni upimaji wa Unaofanyika ndani ya ujifunzaji, ni upimaji endelevu. Upimaji huu utafanyika chini ya usimamizi wa vyuo husika vya ualimu kwa mwongozo utakaotolewa na ofisi ya kamishna wa elimu. Lakini ile summative assessment ambayo ni upimaji tamati utafanywa chini ya usimamizi wa Baraza la Mitihani la Tanzania, National Examination Council of Tanzania, kwa level ya stashahada au diploma ya ualimu. Ndugu zangu, kwa muhtasari, hili ni eneo la maboresho ya sera ya elimu na mitaala kwenye eneo la ngazi ya ualimu. Naomba kwa hatua hii nafikiri tutakuwa tumepata maalumati na namna ya kuyaendea hasa katika mchakato huu wa maboresho ya sera ya elimu. Mola wetu, tupe uongofu kutoka kwako na ututengenezee uongofu katika kila jambo letu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.